Wakati mwingine hawa mashemeji pia wanaweza kuwa vikwazo ama wanaweza leta fitina katika uhusiano wenyu kati yako na mke wako ama mme wako pale. Hawa mashemeji, uhusiano unafaa kuwa namna gani?
Ni kweli.
Mm?
Kwanza unajua hii ya Bernard inashtua sana, kwa sababu unasikia yeye ati anataka mke wake lakini lazima apitie through ndugu yake, yaani shemeji yake.
Mm. Mm. Ndugu yake. Eh.
Unajua ni kitu cha kustaajabisha sana, kwa sababu okay, amesema ni askari, lakini hata kama wewe ni askari hauna ruhusa yoyote ya kusema dadako kama ataenda kwa bwanake ama hata kwenda.
Mm. Mm. Sio yeye alisema, ni dadake ndiye amesema, sio huyu shemeji.
Eh? Yes, lakini ni kama dadake anajua kwamba bila ndugu yake kumkubalia basi hawezi akaenda pale, na haifai kwa vile, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili, Gidi.
Idhini ya ndugu yake. Mm. Haifai kwa vile. Mm.
Shemeji tunafaa kuweka uhusiano mzuri na mashemeji, lakini kusema kwamba nimekosana na shemeji ni kusema kwamba nimekosana na mke wako.
Mm. Mm. Mm.
Shemeji ni shemeji.
Mm.
Kama kuna uhusiano mzuri, hata inafanya mambo yanakuwa mazuri zaidi, lakini pia isikuwe kwamba ni kikwazo, shemeji wanaanza kuingilia ndoa zao za labda ndugu zao ama dada zao.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii ni a very strange case kuona kwamba ati mwanadada amekaa kwao ati anangoja ruhusa.
Mm. Mm. Mm.
Tumeshasikia hata kwa patanisho zingine ati mimi sina ubaya, bora babangu na mamangu wakubali, mimi nitarudi.
Mm. Alafu pia kuna mashemeji wengine bwana Ghost Mulee wanatumia ni kama umeoa dada yao, wanakutumia kama wewe ni labda tuseme kama duka hivi, kwa sababu kila wakati tu nasikia nakwambia usinitumie ka kitu, wewe umeoa dadangu wewe, eh? M-Pesa nini, wanakutumia hivyo.
Wanakutumia kama M-Pesa.
Ni sawa ama si sawa?
Haifai hata kidogo. Ndio tunajua mahari umalizi kulipa, lakini mahari ni kitu official.
Mm. Hii hata si mahari, huyu ni ndugu ya mke wako, lakini anakutumia
Najua M-Pesa.
kama benki, eh? Kila mara oh, usinitumie kitu hivi, usinitumie hivi, usifanye hivi na mama. Inafaa kuwa hivyo ama inafaa kuwa namna gani?
Haifai kwa hivyo. Kuna kufaa kuwa na heshima fulani, Gidi, kati ya mashemeji, kwa sababu ushemeji unaoletwa pamoja na yule mtu ambaye labda umeoa ama mahali mtu ameolewa, na kunafaa kuwa na heshima fulani.
Mm. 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 Mm.
In fact hata shemeji yako kuomba pesa, hiyo inafaa kuwa ni the last thing.
Mm. Mm.
Na saa zingine wengine wana adabu wanapitia mke wako.
Haifai kuwa mazoea. Mm.
Haifai kuwa once in a while inaweza fanyika, lakini isikuwe tena ati kila mwezi unasikia bana, unajua nina kitu fulani imetokea, kitu fulani imetokea, mpaka unashangaa nimekuwa wewe ama nimeoa dadako.
Mm.